Mimi nilishai kuambia watu sijawahi tangu nimepevuka kufahamu football ya nchi hii na kuchambua huu mpira hadi nafikia mimi kuwa maarufu na jina langu kwenda kila sehemu, sijawahi kumuona namba 10 mwenye uwezo, mwenye brain ya Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sijawahi kuona.
Mm.
Sijawahi kuona.
Mwamba huyo.
Wamepita wengi we, lakini sijawahi kuona.
Wameimbwa wengi we.
Alikuwepo kina Haruna Niyonzima, Stefan Aziz Ki alikuja baadaye, lakini wote hakuna anayeweza kumfikia hata robo kwa kile ambacho Chama amekifanya ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yaani Chama ni Simba na Simba ni Chama.
Mm.
Huyo Chama huyo amepita maeneo mbalimbali, kutoka kwa Zambia, lakini alicheza sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini nyota yake na jina lake lilianza kung'aa zaidi akiwa na Simba Sports Club.
Mm.
Chama mara yake ya kwanza anang'aa kwenye michuano ya kimataifa ni mechi yao dhidi ya Nkana Red Devils.
Red Devil.
Simba Sports Club wako nyuma goli 2-1, wanatakiwa wakapindue meza.
Mm.
Haji Manara kipindi hicho ndio ofisa habari wa Simba na msemaji, akaja na ile kauli akasema, kitu kinaitwa Woinda.
Ndio. Mm.
Wida.
Wida. Mm.
Woinda, na akapiga bao la kisigino, pasi ya Hassan Dilunga HD.
Hassan Dilunga HD. Eh bwana, pasi.
Unapata vizuri?